Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Bana, leo ilikuwa shughuli kuanzia saa, ilitakiwa tuanzie saa 6 mpaka saa 7 mwisho, kwa sababu pia inabidi wafanye waendelee na shughuli zao zingine. Kwa hiyo niseme tunashukuru kwa waliofika na waliobahatika kupata mafuta, au sio bana? Sasa sikiza kinachotokea. Kinachotokea ni kwamba tuliwaambia saa 6 mpaka saa 7. Kwa hiyo sasa saa hizi hapa kuna hapo tayari wamefika polisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi sasa leo tumeifanya hapa, au sio? Ndio maana nilikuwa nasema watu wafike mapema. Ehe. Leo nashukuru tumeifanya hapa. Basi ambao wamebaki tutaonana, ambao wamebaki tunaonana. Hamna ambaye ataondoka hivi hivi, au sio? Ila ninachoweza kusema ni kwamba itakiwa saa 6 hadi saa 7. Saa 7 muda ushaisha. Ukisema utaendeleze hapo hapo watu ndio ni sheli ya watu wana shughuli zao wanaendelea nao. Kwa hiyo niseme tunashukuru State Oil pia kwa kunifanikisha hili. Lakini pia nashukuru kwa wale wote ambao wamefika kushow love, kushow support. Kwa kadri niwezavyo nitahakikisha watu wote wanafurahi, watoto wana enjoy. Waende kusupport watu wa bodaboda, waende kusupport Vanny Boy, waende kusupport muziki mzuri.
Okay, umeanzia kwa tuseme wilaya ya Kinondoni, tutegemee kwa wilaya zingine zipi?
Yeah.
Na ukizingatia siku ya Idi unaenda Mbagala, Mbagala ni wilaya ya Temeke, vipi kwa watu wa upande huo?
Yeah. Yeah. Yeah, nafikiri tukitoka hapa ambayo tutafanya sasa hivi tutaifanya Mbagala. Tukiifanya Mbagala tutafanya pia Temeke. I mean tutafanya wilaya Ilala pia. Kwa hiyo wasubiri watu wa sehemu zingine pia wasubiri. Kikubwa tu nikitoa time kwamba tufike muda huu basi tufike muda huo, kwa sababu ukija muda ambao umechelewa inakuwa there is no any way mtu anaweza kafanya, kwa sababu ilikuwa saa 6 hadi saa 7. Kwa hiyo nikianza kufanya hadi saa 8 hawa wataniona muuni tena.
Okay.
Kwa hiyo tujitahidi tuende na time, lakini pia nishukuru kwa media ambao mmefika pia, kwa sababu sio kitu kidogo, au sio bana? Mmesupport, mmekuja, mimi nimefurahi.
Okay, kuna watu ambao hawajapata mafuta, lakini kama ulivyosikia kuna wengine wametoka mbali, Gongo la Mboto na maeneo mengine.
Yeah.
Vipi mtu anakuja alitegemea kidumu cha RAYVANNY kitamuhusu, bahati mbaya hakijamuhusu.
Kwa watu wengine waliobaki nafikiri inabidi mimi niseme nao kila mmoja mmoja, sababu naamini kila mtu anaweza kumfikia. Kwa kila mmoja mmoja hapa napita naye, nijue tunaweza tukafanyaje, kwa sababu muda ushaisha pale.
Okay.
Yeah.
Okay, RAYVANNY, ngoma yako ya Tetema ni moja ya ngoma ambayo imefikisha viewers wengi sana. Sasa hivi naweza nikasema milioni 13 na kitu.
Yeah.
Ni mafanikio ya Tetema ndio maana tunapata mafuta ama ni nini?
No, toka wameanza kunisupport wimbo wangu wa kwanza, walikuwa wananisupport. Ningeweza kufanya kipindi cha kwetu, ningeweza kufanya kipindi chote, lakini muda sahihi ni muda wa Mungu wenyewe wanasema. So, sio Tetema tu, ni ngoma zote ambazo na support, yeah.
Okay. HARMONIZE ana tabia ya kutoa misaada kwa watu kama hivi, lakini wewe umeamua kutumia watu wa bodaboda na bajaji.
Yeah.
Kipi kina utofauti kati yako na wewe katika kusaidia jamii?
All in all ni kile kitu ambacho tunachofanya kuwasaidia watu wote. So anachofanya Hamo, anachofanya mimi is just the same thing. Tunachoangalia ni kwamba jamii tunawezaje kuifikia kwa kile kidogo ambacho tuko nacho. Yeah.
RAYVANNY, gharama shilingi ngapi kama umetumia leo hii kwa ajili ya watoto ya mafuta ya mafuta?
Kama again?
Gharama kama shilingi ngapi umetumia?
Kusema gharama sidhani kama ni kitu kizuri. Yeah, lakini watu waone tu kwamba ni kitu ambacho nimeamua kuwa support ya hicho. Unajua sometimes kutaja si hela gani imetoka kiasi gani, no, sio kitu kizuri. Kikubwa watu waone tu kwamba tumewasupport, yeah.
After mafuta tutegemee nini? Let's say mashabiki zako wategemee nini?
Nimesema kwamba hii haitafanyika Dar tu.
Okay.
Nitafanya wilaya tatu za Dar es Salaam, lakini pia ndaenda mikoani pia. Sababu watu wanaomsupport RAYVANNY wako mikoani pia. Na hawa watu wa bodaboda ni kiungo muhimu sana kwenye hii tasnia ya muziki. Nyimbo nyingi za wasanii zinaiti kwenye bajaji na bodaboda. Wakubali wakatae. Ukiacha maklabu, ukiacha sehemu nyingi, watu wengi wanatumia usafiri wa bajaji na bodaboda. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatusupport sisi sana. Anaenda anachukua wimbo wako anauweka kwenye bajaji yake, anaupiga muda wote, watu wanaosikiliza, hadi watu wanaujua. Watu wanakuja kwenye show kupitia promotion anaifanya yeye. So mimi nimeona kwa kidogo nilicho nacho niweze kuona naweza kuwagusa vipi. Yeah.
Okay, thanks for your time, bro.
Thanks a lot. Sasa sikia.